Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Tusimame sasa. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tulia sasa, nikaombe kwa ajili ya neno. Fumba macho, utulie. Ni wakati ambapo tunaenda kulisikiliza neno, tunaenda kujifunza na kupanda viwango vya juu kupitia neno lake Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu. Jiweke vizuri. Roho Mtakatifu anataka kuhudumie, anataka kupandishe viwango vya juu vya kiroho, utoke viwango vya chini upande viwango vya juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai, unayetupenda, unayetuongoza, unayetufundisha, ni wakati wa kipekee uliokubalika kwenye kanisa hii la TAG Mji Mwema Revival Temple Masumbwe. Baba, katika jina la Yesu, kipindi cha neno hili Baba nakiweka wakifu. Roho Mtakatifu tawala ibada hii. Roho Mtakatifu hudumia watu. Hata mjoli wako anapokuja kusimama hapa, na mkabidhi mikononi mwako Baba, kwa jina la Yesu, mtumie kama jinsi upendavyo. Roho wa Bwana tawala. Ninasimama kinyume kabisa na mipango yote ya mapepo na nguvu zote za giza, mitandao yote ya mapepo, kwa jina la Yesu naitisha kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wa Bwana watawale katika ibada hii, watu wakafunguliwe, watu wakatoke kwenye giza, watu wakatoke kwenye mateso na magonjwa, katika jina la Yesu wa Nazareti uli hai. Asante Yesu, yote haya nayaomba ni ndani ya jina lenye nguvu naweza la Yesu Kristo ali hai. Amen. Karibu sana mtumishi. Makofi na vigeregere kwa Bwana, makofi na vigeregere kwa Bwana. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Yesu aliye hai asifiwe.
Amen.
Tusikie makofi ya shangwe.
Amen.
Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amenipa kibali cha kusimama mahali hapa. Amen. Na unajua unasimama, Biblia inazungumza inasema, tutasimama kwenye madhabahu au madhabahuni pa Mungu kwa kibali. Amen. Hatusimami kwa akili zetu, hatusimami kwa mawazo yetu, ila tunasimama kwa kibali. Amen. Tulipita tangu ile siku ya kwanza, siku ya pili na ya tatu jana. Kwa haraka haraka siku ya jana tuligusia na tukaona kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu ambazo tunaendelea nazo. Amen. Ningeweza kukutajia tu alafu nikakutajia maandiko, lakini nitamani nikugusie hili ulielewe sawa sawa. Amen. Utakapoelewa kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, utaelewa kuhusiana na uwepo wake. Amen. Hata utakapoipata ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, utaendelea kuona ufalme wa Mungu ukitawala. Amen. Kwa hiyo nikukaribishe tena wewe unayetutazama Karibu sana, tuko hapa Mji Mwema Revival Temple Masumbwe kwa mtumishi wa Mungu Pastor Amieli Yaledi Katekela. Na asante kwa mtazamaji ambaye ameendelea kutoa bando. Mungu akubariki sana. Endelea kukutajia namba zetu ni 0784 074462 na 0766 294335 kwa wewe ambaye utashiriki baraka hizi. Amen. Tuligusa kwa haraka haraka na kiongozi hapa alikuwepo, alikuwa anauliza. Jana tangu mwanzo tuliziona, tulisema karama ziko 9. Amina. Tukasema ya kwanza neno la hekima, si ndio? Tukaona namna gani ambavyo hekima ya Roho Mtakatifu inapotumika ndani yetu tunapata neema. Amen. Hauwezi kupata mafanikio makubwa bila kuwa na hekima ndani yako. Amen. Wengi tunauomba utajiri, lakini bila hekima huwezi kuwa na namna ambavyo unatatua matatizo, si ndio? Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana ambayo tumejifunza kwa habari ya hekima. Jambo la pili, karama ya pili tuliona neno la maarifa, si ndio? Na hili neno la maarifa niongeze kitu hapo, ni kwamba unao uwezo wa kulipata, si ndio? Wewe unao uwezo wa kupata neno la maarifa ambalo linaweza likamsaidia mtu, sio unabii. Ni neno la maarifa kwamba kuna mtu anaumwa kichomi, kimemkamata sehemu fulani, omba ili kimwachie. Amen. Ni neno ambalo linakuja ndani yako. Ama hii njia hapana, pita hapa. Ni maarifa ndani yako. Amen. Kwa hiyo yanafanya na yanatumika. Na karama ya tatu, karama ya imani, si ndio?
Amen.
Na karama hii pia, kwa imani mambo mengi tunaona yanatokea. Karama ya nne,
Karama za kuponya.
uponyaji, si ndio? Jana tukagusia na tuliingia ndani zaidi kujua namna gani unapona, tafsiri ya uponyaji ni nini inafanyika. Amen.
Amen.
Karama ya tano,
Karama za miujiza.
karama za miujiza. Na tukaangalia watu wengi wanakimbilia leo kwenye miujiza bila kumjua nani ambaye anatakiwa kuwa ndani yao ili wapate miujiza au wapokee miujiza, si ndio?
Amen.
Na tukaona namna gani ambavyo wimbi la watu wengi wanaingia kwenye mateso, wengine wanaingia kwenye uharibifu kwa sababu ya hizi tu miujiza. Amen. Na karama ya ngapi hiyo? Ya tano, eh? Ya sita, karama ya unabii. Tukaona kuna namna nyingi, sarakasi nyingi, mambo kibao, lakini inaeleza kabisa, Biblia iligusia pale kwenye unabii, inaeleza kuhusiana na masuala ya unabii hapa. Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, si ndio? Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba kuna unabii, lakini tukaona kingine kuna nini? Kuna huduma ya unabii. Kwa hiyo kwenye zile huduma tano, unabii ni huduma, si ndio? Lakini kwenye karama za Roho Mtakatifu unabii ni karama pia. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna karama ya unabii na kuna huduma ya nini? Kwa hiyo katika huduma ya unabii inawezekana ikawepo, lakini karama ile ni zawadi ambayo mtu anapewa. Kwa hiyo unaweza ukawa na karama ya unabii lakini huna huduma ile ya unabii. Amen. Ina maana utapata ujumbe wa Mungu kwa kiasi ambacho Roho atakufunulia ili utende jambo fulani ambalo kuna mzigo ndani yake. Amen. Na karama ya saba ambayo niliitaja ni kupambanua roho. Amen. Hapa kuna shida nyingi sana. Na nilitolea mfano nikamwambia sisi watu wa Kagera roho hizi huwa zinakuwepo. Na Wahaya wengi na watu wa Kagera watakuwa wanaelewa hili. Zikitokea watu ambao hawajaokoka wanakaa kabisa kusikiliza. Amen.
Naweza akapanda tu, akapanda bibi au babu kwa mjukuu, watu wakakaa kumsikiliza anasema nini. Wakauliza, mimi babu, mimi. Wahaya wanajua kama wapo humo, si ndio? Mimi. Anaanza, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi, wewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo usipopambanua hizi roho, unaweza kupotea kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kumwacha Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hizi roho za kupambanua nini, karama ya kupambanua roho, asipokuwa Roho Mtakatifu ndani yako, unao uwezo wa kuacha huduma yako ukapotea. Halo? Juzi mtumishi mmoja wa Mungu akawa ana share na mimi, ananiambia Mungu alivyompa huduma yake. Lakini akashangaa anapata mwaliko kwenda sehemu, anaambiwa Mungu hakukuita kwa namna hiyo. Amen. Ya nabii anamwambia Mungu hakukuita kwa namna hiyo. Unatakiwa uache huduma ulionayo alafu uwe nabii, mtume, zunguka, acha kuchunga kanisa, na usiposikiliza Bwana atahukumu. Amen. Kwa sababu alitumia ile roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya imani, roho ya kupambanua roho zile, karama ile, akaona hapana, hapa nitapotea. Amen. Lakini tujiulize, kanisa la leo watu wangapi wanaangamia kwa sababu ya hizi roho? Utaona, unaweza ukawa uelewi nazungumza kitu gani. Wakorinto wa kwanza 12:10, ambapo tulikuwa tunazisoma zile roho kwenye Wakorinto hapo kwenye karama tulikuwa tunazisoma Wakorinto wa kwanza 12, si ndio? Tulianza kuzisoma. Wakorinto wa kwanza 12:10 inasema hivi, na mwingine kupambanua roho. Ina maana bado Roho Mtakatifu anagawa zile karama, si ndio? Sasa neno hili roho limeandikwa kuanzia herufi ndogo ukiliangalia. Soma Biblia, mfungua hapo kwenye Wakorinto. Fungua Wakorinto 12:10. Karama hii si umeona imeandikwa kwa herufi ndogo eh? Herufi ndogo maana yake sio kupambanua Roho Mtakatifu. Kupambanua roho za kibinadamu na roho za mapepo. Amen. Mtoto anainuka. Bwana anasema, Bwana anasema tuhame hapa, kama sio hivyo litatokea kimbunga. Kwa nini anasema hivyo? Amen. Kwa nini ujumbe huo umekuja kwa ajili yetu? Amen. Siku moja nilikuwa na share na watu nawaambia kwamba Mungu huyu aliumba nafsi kwa ajili ya utashi. Amen. Nafsi zetu ni kwa ajili ya nini? Ya utashi. Na ndio maana katika kumtumikia akwambii nitumikie kwa lazima. Anaambia tazameni, nimeweka njia mbili hapa. Chagua uzima uishi au mauti ufanye nini? Ufe. Nafsi imeumbwa kwenye nini? Utashi. Na katika hilo hakuna ujumbe wa Mungu utakaokuja ukiwa hauna ile tafsiri ya nini kifanyike na kwa nini ujumbe umekuja. Amen. Mtumishi mmoja kwenye Promover anaitwa Esther Masanja, si ndio? Akitoa neno la unabii au akisema ujumbe wa Kristo, atakwambia kwa nini Bwana anazungumza kwa habari hiyo. Kwa nini Roho wa Bwana anamtaka afanye mtu kitu fulani. Amen. Na kwa sababu ipi ukiacha kufanya hakitakuwa. Amen. Sasa leo hii kumekuwa na habari nyingi za watu kuja kwa story na sio Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen. Yaani mtu anakuja na story, anakuja na movie kichwani. Amen. Aidha kwa kusoma Biblia kutoielewa au kwa namna yoyote ile, alafu anazungumza kwa habari za hisia. Niliwaambia tangu ile juzi, nilisema Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatawala mambo matatu na anayatiisha. Unaposoma neno utatiishwa kwa akili, kwa nafsi na mwili wako. Amen. Hivyo vitu vitatu vinakufanya wewe kuingia, kukaa, kutafakari. Ndio maana Biblia inazungumza, inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani siku gani zote, ili upate kutafakari nini. Kwa hiyo neno la Mungu tunapolisoma tunatakiwa tufanye nini? Tulitafakari. Hata hizi roho tunazopata ujumbe, tunapoupata tunatakiwa tufanye nini? Tutafakari ndani, ufanye mchakato. Roho Mtakatifu anatupa karama hii au anatoa karama hii kwa watu kwa ajili ya mchakato wa ndani. Kanisa litakapokosa mtu wa kupambanua roho, tutakuwa bendera fata upepo. Nikizungumzia kanisa maana yake ni wewe. Unapokosa kuwa na Roho Mtakatifu ndani, akakupa karama ya kupambanua roho, kila utakachosikia utakifanya nini? Utafata. Kama ulishawahi kuona kuna trailer fulani, kuna kicomedy moja, kuna mdudu mmoja yeye haelewi yeye ni nani, si ndio? Ikapita jamaa fulani akatembea kama yule, baadaye akaona mwingine anapita, akarudi, akatoka, akaenda kufata yule. Ndivyo ambavyo kanisa la leo liko hivyo. Amen. Akija nabii motomoto, tunakuwa watu wa motomoto, tunapiga haswa, pengine hatujui nini tunapiga. Akija nabii tambarare, tunatambararika wote, tunafata tu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kupambanua, hatuna Roho Mtakatifu. Ndio maana nimesema hatutaweza kuitaka nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi ndani yetu kama hatujajua hizi karama. Amen. Na kwa sababu kesho ni siku ya kukamilisha, tutaenda kwa ajili ya Roho, tuziinue tena Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye kanisa lake. Alafu utaona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kama tutakapoyaelewa na kuzijua habari za Roho Mtakatifu ndani yetu. Hatutayumbishwa. Ndio maana umekaona kale ni roho, si ndio? Leo hii huwezi amini, kuna Wakristo wengi wanasoma neno, anakutumia message, anatuma tunamshukuru Mungu, herufi ndogo. Bwana Yesu asifiwe, herufi ndogo. Ajui hata maana hiyo. Amen. Ajui kupambanua kwamba Mungu wake ni yupi. Herufi kubwa inawakilisha ufalme wa Mungu aliye hai. Ukiweka Y kubwa, hata zikiwa ndogo zile, ni ufalme wa Mungu. Y kubwa, E kubwa, S kubwa, U kubwa ni ufalme. Lakini Y ndogo ambayo ni Yesu ndogo inamwakilisha Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo hapa pameandikwa kwa herufi ndogo ambayo inasema maana yake ni kuzipambanua roho za nini? Za binadamu au wanadamu pamoja na roho za kuzimu. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Hawa anajaribiwa. Amen. Anakuja kufanya nini? Anaulizwa swali tu. Kwani kwa nini amli mti huu, matunda ya mti huu? Si ndio? Kwa haraka haraka anaambiwa, anatoa majibu yake. Afu anaambiwa, unafikiri ni hivyo? Sio hivyo, ni hivi. Pasipokuwa na kupambanua roho anayezungumza ndani, sisi leo tumeingia katika dhambi. Amen.
Ndio maana hata leo kanisa la leo, pasipo kupambanua roho, tutaingia wapi? Motoni. Maana hatutajua nani ni roho wa Bwana na ni nani ni roho wa hisia. Ndio maana nikawaambia tunaweza tukamsikiliza hapa mtumishi wa Mungu akalia na sisi tukalia. Amen. Akalia tu. Oh, Tanzania, Tanzania, analia. Either analia kwa sababu amepigwa faini barabarani. Amen. Au kuna namna yoyote. Kwa sababu hatujapambanua, tunajua oh, Tanzania inaangamia. Amen, amen. Au unakutana na mtu anaomba maombi yake ujui. Turehemu Bwana, turehemu, turehemu, turehemu. Na wewe unafika unaingia tu. Amen. Kwa hiyo lazima tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu, anatupa namna, hata kama sio wewe, kuna mtu mmoja anapewa hii karama. Sababu tumesoma, tumeambiwa kwamba karama hizi ni zawadi, si ndio? Matunda ya Roho Mtakatifu, naye huyatoa kwa kadri anavyopenda mwenyewe. Kwa unapoingia ndani yako, hakikisha unafahamu hili na unaijua kweli ya Mungu ndani yako. Sasa wapo wateule ambao Roho Mtakatifu amewagawia karama hii ya kupambanua roho. Sasa inawezekana mtu mmoja akajiita mtumishi wa Mungu mwenye karama ya kupambanua roho, hata kabla hajafanya utumishi wake watamjua kwamba sio mtumishi wa Mungu ila katumwa na shetani. Atakayejua namna ya kupambanua roho atajua kabisa huyu sio mtu wa Mungu. Juzi nilisema kitu kwamba shetani anatumia neno. Neno. Amen. Mtumishi, nitafutie pale ambapo Yesu anafunga. Baada ya kufunga akiwa mlimani anatokewa na shetani. Amen. Mathayo pale.
Injili ya Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza tutasoma. Injili ya Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Amen.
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 Umeelewa sawa sawa? Yesu akiwa wapi? Anafanya nini? Shetani anakoti neno, tuachane hapa kwenye mikate na nini. Fungua Zaburi. Shetani anakoti neno kutoka kwenye Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12.
Sema Zaburi sura ya 91 na ule mstari wa 11 hadi 12. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Amen.
Ukisoma Luka 4:10 pale ndipo shetani anapomjaribu pia, si ndio? Utasoma nyumbani huko. Kwa hiyo unaona kwamba adui aji kwako kwa sura ya kutisha kama tunavyochorewa kwenye vitabu tukiwa wadogo kwenye Sunday school. Amen. Anakuja kwako akiwa na full neno.
Amejaa nini? Neno. Sasa leo tusipojua kupambanua roho, ndio utasikia mtu anaanza kubishana, kushindana, kutaka kupigana, kutoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu tu ya kitu kidogo. Wewe umeokoka, wewe umeokoka. Hebu niambie hiki na hiki na hiki nini? Hebu njoo muombee huyu kama umeokoka. Na wewe sasa kwa sababu unataka nini? Baba kwa jina, pambanua kile kinachokuja mbele yako. Ni Roho wa Mungu ndani yangu anayeniruhusu nifanye hili jambo? Je, ni Roho wa Mungu anayesema hapa? Amen. Ndio maana Yesu anamjibu, anasema imeandikwa usifanye nini? Kwamba sasa ingekuwa na maana Yesu mwenyewe anasema, wewe unafikiri mimi nashindwa? Ngoja nijirushe uone. Nitimize neno. Leo hii kuna watu wanapata yale maamuzi, zile challenges za kipuuzi za adui, alafu ili wadhibitishe eti Mungu aliye naye. Amen. Hebu jiulize swali. Elia anakimbia. Elia wakati wale manabii wanauawa, Elia anafanya nini? Anakimbia. Mpaka ambapo Roho wa Mungu anapomtokea ndani yake, kwa kujua sasa naenda kumdhibitisha Mungu niliye naye kwa nani? Kwa Ahabu. Sio kwamba alikuwa ajui kwamba ngoja nibaki alafu waje waone. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua sio wakati wake. Roho ya karama hii ya kupambanua roho inatusaidia kujua ni wakati gani wa kufanya maamuzi sahihi kwa utukufu wa Mungu.
Jesus.
Inakusaidia kufanya nini? Kufanya maamuzi kwa utukufu wa Mungu ndani yako.
Yes.
Amen. Kwa hiyo hauwezi kuwa na maamuzi wewe binafsi. Ndio maana nyuma tulisema tukazungumza, unaingia kwenye chumba chako cha siri na kumuuliza Kristo, kumuuliza Roho Mtakatifu aliyo karibu pamoja nasi hapa, unamwambia Roho, hivi ni wakati wako? Je, ni wewe unayenena? Amina. Usikie ndani amani ya Roho wa Mungu. Amen. Sio tu mimi na upako, mimi na upako, yani nina upako, naweza nikachinja, naweza nikapambana, naweza nikazipiga hizo roho. No. No. Pambanua kwanza. Nashindana na nguvu gani? Amen. Napambana na nguvu gani? Amen, amen. Amen. Tunaelewana? Punga mkono juu kama tunaelewana. Sio tunaenda. Amen. Maana tukienda tutaenda kwa akili zetu, tutapigwa, tutaona kama Mungu anajipinga kwetu. Sio kama tunaelewana sawa sawa. Ndio maana karama hii inapokuja kwa baadhi ya watu ndani ambao Roho kawachagua, wanasaidia kanisa la Mungu kuwa na utulivu ndani yao. Ndio maana nikakwambia zinafuatana karama hizi. Amen. Amen. Kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho ni mapandikizi ndani. Sasa hii karama ni muhimu sana kwa kanisa hili tulionalo. Amen. Ni muhimu kwako na kwenye mwili wa Kristo ndani. Hasa nyakati hizi ambazo Kristo anakaribia kurudi, tuwe tayari sana kumpa nafasi Roho wa Mungu ndani yetu ili atende jambo kubwa katika maisha yetu. Amen. Tuwe makini katika hizi nini nyakati, kwa sababu huyu Roho asipopewa nafasi hiyo atapoteza, adui atapoteza watu. Amen. Adui atazima ile nguvu ya Mungu ndani yetu, Adui atasambaratisha kanisa la Mungu. Amen, amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu haipo. Pengine unaenda sehemu ambayo hawakwambii haya maneno, lakini Roho Mtakatifu anapokosa nafasi hawezi kujifunua. Amen. Sasa jiulize, wewe una karama gani katika hizo? Umeokoka? Ina maana anayeokoka na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana hiyo karama moja kati ya hizi tisa. Amen. Lakini hizi karama zinaweza zikafanya kazi kwa mtu ambaye ana utii ndani, ana utiisho nguvu ya Roho Mtakatifu, anampa nafasi Roho Mtakatifu kuamua, anampa nafasi Roho Mtakatifu kufanya maamuzi ndani yake. Amen. Kwa hiyo lazima ujue ni nafasi gani umempa Roho Mtakatifu kufanya kazi yake. Amen. Lazima ujue ni nafasi gani umempa Roho wa Mungu ndani yako kutawala maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Matendo ya Mitume 13:6-11. Sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 11.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa 3
13.
13. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 10.
Sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 11.
Amen. Tasoma Matendo sura ya 13 mstari wa 6 hadi 11. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndilo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu.
Akijaa nini?
Roho Mtakatifu.
Unaona ilivyoandikwa hapo? Imeandikwa kwa herufi gani?
Kubwa.
Sijui umepata sawa sawa. Ehe, endelea.
Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Huyo, amen, hapa hapa tu.
Amen.
Si unaelewa? Bar-Yesu watu wanamuona ni nani? Ni Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Wanamuona ni nabii. Amen. Pengine anafungua watu, watu wanapona, ishara miujiza inafanyika ndani, wanapokea, wanafunguliwa, wakamuona Bar-Yesu kama nani? Mtumishi wa Mungu. Lakini Paulo kwa sababu amejaa nini? Biblia inasema hapo kwamba lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Akijaa nini? Akamkazia macho. Ina maana unapokuwa na nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako, unamjua kabisa huyu ni nabii wa uongo, huyu ni mtumishi wa uongo. Haleluya kanisa. Unajua huyu ananipoteza, sio wa kumpa nafasi. Alafu sikiliza hekima iliyoko ndani.
Alafu angalia alichokijibu Paulo. Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uachi kuzipotoa njia za Bwana? Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu na usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu na kumshika mkono. Wako wapi watu wenye matendo makuu kama haya? Hello? Tumekalia tu manabii wa uongo, manabii wa uongo, manabii wa uongo, manabii wa uongo. Sikiliza hekima ya Paul. Hajasema ninakupiga, ninafanya nini? Alitamka. Kilichomfanya atamke na kimpate Bar Yesu ni nini? Ni mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Paul. Sijui unanielewa sawa sawa? Paulo mtume anapata ile nguvu ndani. Ni kwa sababu gani? Alijua kupambanua roho. Lakini yamkini Biblia ingekuwa inaeleza, ingeeleza kwa habari ya kwamba Paulo alipata vipi taarifa ya huyu Bar Yesu. Kuna nabii hatari, nabii fulani. Kusipopambanua roho, ndugu yangu, akukuzuii na kuonyesha sehemu moja, akukuzuii wewe ni mtumishi wa Mungu kuanguka au kufa. Amen. Akukuzuii wewe kupotea. Kutokujua kupambanua roho, adui anakuua. Kwa sababu adui anapandwa ni roho, inavaa mtu yeyote. Inaweza ikamvaa mtumishi wa Mungu kwa sababu hujui akakuua. Wafalme wa Kwanza 13:23 kwa habari za nabii mzee. Anapokea taarifa ya habari ya nabii kijana anayefanya mambo makubwa kwa utukufu wa Mungu. Amen, amen. Soma hapo usikie. Alafu uniambie huyu nabii anateketezwaje?
Wafalme wa Kwanza
13, 13.
sura ya 13 mstari wa 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 13. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda.
Anzia 20 kule tupate maana nzuri.
Amen. Mstari wa 20. Amen. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
No. Nataka tupate nandi nzuri ya tujue 17.
Mstari wa 17. Okay, mstari wa 17. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula kwa wala usinywe maji huko.
Sasa sawa, tuanzie hapo 17, lakini unao uwezo wa kuanzia mbali kule.
Amen. Amen.
Hapa nabii wa Mungu anapewa maagizo, si ndio?
Amen.
Kwamba atatakiwa kwenda kufanya kazi fulani ya Mungu na atakiwi kula. Sawa sawa?
Amen.
Nabii mzee anasikia hizo habari na watoto wake wamekuja kumwambia, anamwambia kula. Kianzia 15 hapo unasikia ile conversation nzuri sana.
Amen.
Alafu baadaye kwa sababu ya kutokupambanua roho, soma 15.
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Kwani nimeambiwa kwa nini? Kwani nimeambiwa
Kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana, si ndio? Kwamba
Usile wala usinywe maji, wala usirudie njia hiyo.
Njia hiyo. Alafu yeye akamwambiaje? Msikilize nabii mzee anavyotumika na kutokuijua kupambanua lugha.
Mstari wa 18.
Roho.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe.
Mimi nami ni nabii kama, ndio utasikia, na mimi ni muombaji kama wewe.
Wewe.
Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni fulani. Nami akamwambia
Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula anywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda,
Umesikia sasa?
akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Amen.
Amen. Unasikia jamaa? Kaambiwa, kapewa maagizo. Yale maagizo aliyopewa, anaambiwa amtii roho wa Bwana. Alafu anapigwa kwa kutokupambanua ile roho, anapata shida ndani yake. Alafu yule nabii mzee tena anamlilia, anasema, oh jamani, jamani, na wewe tazama utakufa. Sio, umeelewa sawa sawa? Nenda kasome hiyo habari. Usipojua kupambanua roho, haikuzuii wewe kushinda. Amen. Kama utapigwa na utapigwa, utapotea utapotea, kwa sababu kutokujua kuipambanua roho ni jambo baya sana kwenye ulimwengu wa roho, na adui anawapiga watu wengi kwa sababu hiyo, kutokujua kupambanua roho. Kipi kinazungumza? Ni nani anazungumza? Ni wakati gani panazungumzwa? Ni nini kinatamkwa? Amen. Tusitishwe tu na Bwana. Ah, Yesu amesema, Yesu amesema, Yesu amesema. Usitishwe na hizo habari. Chunguza. Amen. Chunguza. Amen. Uchunguze ujue namna gani ambavyo Bwana anasema na maisha yako. Matendo ya Mitume 17:11. Nataka tuelewe vizuri sana kwa habari ya Waberoya. Naweza kuwa unasikiliza hizo habari, lakini sikiliza wanavyotajwa wale watu, ya kwamba walikuwa ni watu waungwana sana kuliko hata watu wa Thessaloniki.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari
17:11, 17:11.
Sura ya 17 mstari wa 11. Amen. Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 17 na ule mstari wa 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa
Thessaloniki.
Thessaloniki, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uregevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Amen.
Amen. Umesikia? Walikuwa ni nini? Wakifanya nini?
Wakiliamini neno.
Lakini wanalifanya nini? Soma tena hapo.
Wakiyachunguza maandiko kila siku.
Wakiyachunguza maandiko. Wakiyachunguza manini?
Maandiko.
Maandiko. Haitoshi tu kwamba kila neno la Bwana ni pumzi, kwa hiyo lafaa kwenye mafundisho. Haitoshi hiyo. Lichunguzeni.
Amen.
Kinachosemwa kichunguze.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Itakusaidia ndani yako. Amen.
Amen.
Unaenda kupata ushauri kwa mtumishi wa Mungu ni sawa, lakini mwambie Roho Mtakatifu, nipe namna gani ya kutafsiri huu ushauri. Marafiki wanakushauri, mwambie Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu nijue namna gani nizichunguze hizi roho. Uza nyumba, uza nyumba, umtolee Bwana sadaka. Ni sawa, ni jambo jema sana kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka, lakini Bwana ndivyo anavyosema. Nikiuza naenda wapi? Je, ndani yako unasikia amani ya Kristo? Amen. Au kwa sababu limetajwa neno na nabii, au kwa sababu limetajwa neno na mchungaji wako? Biblia inasema amani ya Kristo na iamue. Kwa nini nazungumza kwa habari hiyo? Unapoambiwa amani ya Kristo ikitawala ndani yako na Roho Mtakatifu akiwa na nafasi ndani yako, kuna maamuzi sahihi ya kufanya. Amen. Kwamba hii nyumba yangu naiuza, naenda kumtolea Bwana, na Bwana atafanya njia pasipo na njia. Utaiona neema. Baraka za Mungu hazina majuto. Yaani leo wewe ukimtolea Mungu sadaka kwa nauli yako ulionayo, Mungu atafanya njia ya namna gani utafika unapoenda. Amen. Kama atasema tembea, utaisikia amani ya Bwana kutembea. Wala utashare, utasema utaona Bwana anainua. Mwangalie Ibrahimu anaambiwa kamtoe mwanao Isaka. Nenda kamtoe. Akaisikia amani ndani, alafu akaenda. Amefika akatandika pale kuni. Anawaambia wale watu naenda kufanya ibada. Kutii ni ibada. Kuchunguza andiko na kuchunguza neno na kuchunguza roho ni ibada ndani yako. Amen. Unapata mawazo, unapata nguvu kubwa. Anapopata ile, wakati anaenda kumtoa, Mungu anasema yuko huyu, mchinje. Mwanakondoo anatoka wapi? Hajui. Amen. Mungu anatamani aupate utii ndani yetu, kwamba anapolisema neno lake akutane na utii wa kuchunguza hili ni neno la Mungu lililo sahihi. Anapopata ule utii, nilikwambia jana, humo ndipo kwenye badiliko halisi la Mungu ndani yako. Halitakuwa na majuto. Amen. Halitakufanya kwamba ndugu zako hawajaokoka uone ni mashetani. Utakuwa na mzigo wa kuwaombea, wapate kweli kama ulionayo, wapate amani kama ulionayo. Wana amani wazipendao sheria za Bwana. Wana amani. Amen. Wanayo amani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu haikupi stress, inakupa neema ya kuijua kweli ya Kristo, na ile kweli inakupa uhuru ndani yako. Kwa hiyo tutazielewa na kuzichunguza roho, si ndio? Eh? Nyingine sio tu yani tulikuwa wapi? Inuka roho eti roho wa Mungu. Mimi ni roho wa Bwana, mimi ni roho wa Bwana. Wewe wa wapi roho wa Bwana wa namna hiyo? Roho wa Bwana anapoinuka ndani yako, sign inatokea kwa kila mtu. Amen. Ndio maana unashangaa wale siku ya Pentekoste wamekaa ndani mle.
Ile lugha iliyokuwa ikitamkwa, wale wanaoyachunguza maandiko wanazungumza, wanasema ilikuwa ni lugha ambayo watu wote walikuwa wanafanana nayo. Anachokinena brother pale, huyu mama anakisikia. Kila mtu alikuwa anaijua lugha inayotoka. Nimekwambia tukimaliza haya, tukizijua tabia za Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu, baada ya hapo mpendwa, tutakapomuinua tena Roho wa Mungu kushuka na kujaa ndani yetu tena, utaona neema ya Mungu isiyo ya kawaida, na kuambia lugha utaijua. Hata akinena mtu utajua huyu ni Roho wa Mungu ndani, huyu sio. Saini ya Roho Mtakatifu ndani ina bubujiko, inakupa neema, inakupa amani, ina utafsiri. Wangapi ananena kwa lugha hapa? Nani huyu ananena kwa lugha? Ukiwa unanena unajua unachonena. Una mention na una uwezo wa kukitafsiri. Amen. Unavyotamka unasikia, hata ndani unasikia yale maneno, ninanena hivi ila ndani nazungumza hiki. Amen. Sasa leo hii watu ameokoka, ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu. Yaani hiyo ndo wanajua sign ya Roho sasa ni wokovu, kunena kwa lugha ni wokovu. Yaani ndio kiwango. Yaani hata kama ameokoka ananena kwa lugha. Sio ya mwisho hiyo kwa wapendwa. Amen. Kuna watu wako makanisani miaka 10 hawaneni kwa lugha. Nisoma kitabu cha Dr. Kulola. Alivyookoka yeye kunena kujazwa Roho Mtakatifu, kama sijakosea, anasema alijazwa akiwa amelala. Akiwa amelala. Na wakati huo ametoka kwenye maombi. Akuielewa ile lugha anayosema. Lakini baadaye akawa anasikia ndani kila anachokisema. Akashangaa kwa sababu walikuwa na washangaa wa Kristo wanaonena kwa lugha. Lakini hakukaa, hakuwa muda mchache. Amen. Sasa leo eti mtu anasema mnanena gaje, mnanena gaje. Yaani natamani Roho Mtakatifu ni wa kutamani. Akishuka ndani yako utaona nguvu. Biblia inasemaje? Lakini mtapokea nguvu atakapo waijilia kwenu nani? Mtaipokea. Akikuijilia Roho Mtakatifu ukawa na amani ya Roho Mtakatifu, mzee, haikusumbui wewe kwenda sokoni kuhubiri. Utaona aibu. Utaona eti sijui anakuzomea. Anakupa furaha. Sikiliza, kazi ya Mungu duniani hii ni kazi ambayo kwanza hutasikia hasira. Oh, na wewe unayenizomea, wewe utaendelea kuambia kweli. Amen. Utaendelea kuyafunua maandiko. Usianze kudili, Bwana akupige, utashindwa, utapokea na Bwana atakulaani. It's none of your business. Sio kazi yako kumwataki anayekuzomea kwa kile unachokiamini. Kazi yako ni kumwambia kweli, na ile kweli ya Roho Mtakatifu itaingia ndani. Amen. Kwa sababu Wakristo leo wanakaa tupigane, nimweke roho pembeni sasa tuvaane. We una roho bwana. Unamwekaje pembeni roho mpigane afu uje umvae amekuwa nguo? Sio kama tunaelewana sawa sawa penda. Tunapochunguza tutakuwa wakubwa katika ulimwengu wa roho. Tunapochunguza tutayashinda majaribu. Yanakuja kwa sababu zipi? Chunguza hiyo roho ya majaribu ndani yako. Wenda ndio inakuja kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Amen. Sio mimi kila siku, yani ni mimi tu. Kila siku ni mimi tu. Kila mimi tu. Ni mimi tu.
Haitakusaidia, ila itakutengenezea mlango wa kupata roho nyingine za kukufanya kwamba sio wewe, wewe kaa, kumbe ni wewe hivi. Sasa pita hii, hautateseka tena. Lakini Biblia inasemaje? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Si umeelewa? Na Biblia iko simple sana. Yeye haikwambii oh pole kwa sababu ya jaribu. Alikuwapata nyinyi isipokuwa ni nini? Kawaida. Ili uwe ni Mkristo uliokoka lazima ujaribiwe. Kwa hiyo ukiwa ni mchunguzi wa maandiko, linapokuja jaribu au jisuu wewe, mimi, Unamwambia Bwana asante kwa hili. Najua kama lipo kuna mlango wa kutokea. Huyu ni mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ndani yake. Amen. Nilikwambia Yusufu anaulizwa, watu wanauliza, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana amejaa ndani yake? Na nikakuuliza, je, unapotembea unaakisi yule Yesu uliyombeba ndani yako? Eh? Amen. Tulikuwa mchana niliwaambia kwamba unapokuwa ndani yako umesheheni badiliko la Mungu, utakuwa na sifa mtaani kwako usioijua. Nani? Yule jamaa mlevi, yule jamaa mpole, yule jamaa ambaye anatabasamu, yule jamaa ambaye waga ana roho nzuri, yule jamaa ambaye, utakuwa na zile sifa, aidha kwa mtu anayemjua Mungu au hamjui Mungu. Sasa kanisani wewe unatajwa kama nani? Mfano mama fulani. Yule kama Biblia yake iacheni tu. Iacheni aise. Iacheni tu ataikuta. Hawatamani. Kwa sababu uliye naye na kile ulichokibeba haviakisi wewe ulivyo. Kanisa, haleluya. Tunaelewana sawa sawa? Tumtake Bwana na nguvu zake. Tumtake Roho wa Mungu ndani yetu ili alete badiliko la kweli na la halisi katika maisha yetu. Tutabubujika, tutafurahi, tutampenda, tutarukaruka na tutatamani kuwa naye milele. Amen. Akiingia ndani Roho Mtakatifu, utaendaenda tu, unarukaruka guest hii kwenda kwenye zinaa, utakuwa na hiyo hamu tena. Paulo anapopata ile nguvu inakuwa ndani yake, anasema na hesabu yaliyopita kama mavi. Lakini huyu mtu anasali sala ya toba, yaliyopita ya hesabu kama mavi. Anahesabu kama juisi. Ina maana uzinzi hauhesabu kama mavi. Anautamani. Kasali sala ya toba, yuko kanisani, ni mwimba kwaya, anazini. Amen. Na naona ni simple tu. Kuwa na mchepuko kawaida. Nimeokoka. Amen. Tulipokuwa Kisii niliwaambia watu, tunaweza tukawa tunaangalia, nikamwambia wanawake kwamba mnaweza mkawa wanawake mmejiremba, mmekataa mapambo, umejistiri na kila kitu, lakini bado wewe ni mzinzi. Kwenye macho ya nyama tunakuona wewe ni mtaratibu sana na unaenda mbinguni. Kwenye ulimwengu wa roho unamdanganya Roho Mtakatifu na unamdanganya Mungu na utapigwa na kuangamia. Kuyachunguza maandiko. Karama nyingine ni aina za lugha. Soma hapo inazungumza kwa hiyo. Sasa katika karama hii kuna vipengele. Kipengele A kama unayaandika ni kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 14:18 Biblia inasema namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ninyi nyote. Amen. Na maana kuna karama hii ya kunena kwa nini?
Kwa lugha. Namba A ni kunena kwa lugha. Ndio maana nimeuliza swali. Je, wanaonena kwa lugha, unaijua lugha unayoisema? Amen. Amen, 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 amen kanisa. Tunaelewana sawa sawa kanisa? Tunaijua, tunasema, kwa sababu ile lugha sio lugha tu, inatambulika kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ina utambulisho kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho una namna nyingi ambavyo unaweza kuitatua ama kuifahamu ama kuielewa lugha unayoisema. Ndio maana nikakwambia Roho Mtakatifu anasema kadhalika naye Roho hutusaidia kutuombea, si ndio? Hata kusikotamkika. Amen. Kwa hiyo unaweza ukatamka lugha ile mbinguni ina utambulisho. Sasa je, unajuaje wewe unanena kwa lugha? Una kipawa, una karama hii, afu unajuaje? Je, kama unatukana kule kwenye ulimwengu wa roho, uliniumbaje sasa Bwana? Ulifanyaje? Wewe unajua unanena. Hello? Sasa hivi, ya, we kila siku. Jua. Na ili ujue lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ndio maana niliwaambia juzi kwamba Roho Mtakatifu atumpokei au atuneni kwa lugha kama tunavyowasha generator linavyowaka. Sijui unanielewa sawa sawa? Anaingia, mtapokea nguvu akisha wa nani? Roho Mtakatifu. Kuwa shahidi wa Roho Mtakatifu ni hali ambayo lazima ujue hata kunena. Lakini B yake kuzijua lugha zinazozungumzwa, yaani unajua kilicho cha Mungu na kisicho cha Mungu. Karama hii ya aina ya lugha, wapo baadhi ya wateule wa Kristo ambao Roho Mtakatifu amewagawia karama hiyo. Yaani ananena tu, lakini unasikia kabisa huyu hamna. Amen. Lakini kwa sababu kanisa linaamini kwamba unapookoka na kujazwa Roho Mtakatifu basi wewe ni mtu wa kiwango kingine. Lakini Roho Mtakatifu anagawa karama hii ya utambuzi wa lugha zinazozungumzwa. Amen. Ndio maana kuna wengine wanaweza wakazijua, wakawa wanakuangalia wanacheka tu. Hivi mama fulani anatuonaje sisi? Amen. Kwa mfano mmoja, binti mmoja anataka kuolewa, mtumishi akamuita akasema, huyo mchumba anayetaka kukuoa ameokoka? Ameokoka ndio. Amejazwa Roho Mtakatifu? Ndio, ndio, ndio. Oh, sawa. Kumbe yule jamaa hajajazwa. Anachokifanya ni kuact ile lugha, kwa sababu hakuna mtu anayejua utafsiri wa hiyo lugha, anayeijua hiyo lugha anakuja kutesa kule watu. Amen. Ni mpagani tu anaenda. Na neno limesema tusifungiwe nira na wasio kuamini. Maana yake nini? Ni vile ambavyo Kristo anajaa ndani yetu na tunajua neema ya Mungu ilivyo ndani yetu. Amen. Kwa hiyo habari hii ama karama hii ni muhimu sana katika kanisa la Mungu, maana wapotoshaji wanapotosha kupitia hii. Amen. Watu mbalimbali wanakuja leo. La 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 popo. Naona Bwana anazungumza na kanisa hili nini na nini. What? Kila mtu mwingine amedaka. Alafu tukimaliza ibada tunajiuliza tena, ibada ilikuwa hatari. Lakini ukija kumuuliza hivi, katika ile lugha iliyotamkwa alikuwa anazungumza nini? Au kuwa rohoni wewe, ukuwa rohoni.
Yaani haukuwa rohoni. Mchungaji alisema michanganyo sio mizuri. Aliyejibiwa hakuwa rohoni anaondoka tu hajui, na aliyejibu haukuwa rohoni hajui. Bwana atusaidie sana. Lazima tujue ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Ule ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yetu unatupa hekima ya Mungu ya kujua hizi lugha na kuzielewa. Amen. Sio unayonena tu. Hata inayonenwa na jirani pale. Sababu kama Mungu ni halisi hivi, ujue kuna kopi pia, si ndio? Mungu ni original, eh? Na kopi ipo. Adui na yeye ananena, na anaweza akaleta agent kanisani na likanena na usielewe, na mkakuta kanisa linaangamia kwa sababu tu hatuna nafasi ya Roho Mtakatifu. Tunapigwa kwa sababu hiyo. Utashangaa kanisa lina magonjwa, kanisa watu wa misiba, kanisa linapigana, kanisa lina migogoro, viongozi wa juu wanagombana, watu mbalimbali wanagombana, tunaaibisha mwili wa Kristo kwa sababu hiyo. Mpaka watu wanajiuliza ni Wakristo wanapelekana mahakamani, ni Wakristo wanashindania madaraka, ni Wakristo wanatamani fedha, ni Wakristo wana uzinzi makanisani, ni Wakristo kuna uharibifu kanisani, ni Wakristo kuna maasi kanisani. Yanatoka wapi? Ni kwa sababu hatuzijui hizi roho, na kanisa limeipa nafasi Roho Mtakatifu kunena ambaye ni uongo, na nafasi ya Roho Mtakatifu halisi haipo, na watu hatumtaki. Amen. Kwa sababu gani? Nimewambia inafatana. Hatuyajui kuyapambanua yale, hatujui kuipambanua roho, na baada ya kutokujua kuipambanua roho, pia hatujui lugha inayotamkwa. Mwisho wa siku tunaingia katika damage, kanisa linaingia kwenye hasara kanisa. Ningesali lakini kama kanisa mnapelekana msikitini inakuwaje? Tuangalie upande wa pili hawa jamaa. Ikifikia hatua ya jambo la kiimani, ni jambo la kiimani hata kama kuna matabaka, si ndio? Utasikia huyu anasema, nyinyi watu wa fulani, nyinyi mnaombagaje bwana? Yaani kwa kweli wewe mtu leo hii mambo ya ajabu yanatokea kwenye makanisa, alafu tunaibisha mwili wa Kristo. Utasikia tu hivi, ulimsikia yule mchungaji aliyebaka? Hiyo ni hekima ya Mungu ndani yako. Wapagani wanayesikia, heshima ya wachungaji wote inakufa hata kama ni wahalisi. Wachungaji ni wazinzi tu. Katika mwili wa Kristo hatufuati kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwenye ufalme wa Mungu, samaki anayeoza anatolewa, anawekwa pembeni, maisha ya samaki wengine yanaendelea. Amen. Ndio maana unashangaa kutokujua kuipambanua na kujua kuijua roho, adui anaingia. Unashangaa mama fulani na fulani hawasemeshani makanisani. Nini kilichofanyika? Kampiga huyu, kampiga huyu, hawakutani tena. Walikuwa na umoja kwa habari ya kuomba kama wamama kwenye maombi ya mnyororo, hayapo tena. Walikuwa na umoja wa kutafuta kondoo waliopotea, haipo tena. Walikuwa na umoja wa kukutana kutegemeza nyumba ya mchungaji, haipo. Walikuwa na umoja wa kukaa na kujua namna gani kanisa liendelee, hakuna. Leo wanashindana makanisani, nani anaomba sana, nani ana upako sana. Wazee wa kanisa na wazee wa kanisa wanashindana makanisani kutafuta nani awe trusted kwa mchungaji.
Ikaa huyu mzee wa kanisa, sikiza mzee. Yule huwa mbaya mno, mbaya mno. Ukiondoka ni mbaya mno. Na huyu akija, sikiza mzee, yule bwana juzi nikachukua maiki akanifanyia hivi. Kumbe kanisa linapigwa, halijui. Agent anaingia ndani ya kanisa kwa sababu tumempa nafasi. Na watu wa Mungu hatujui namna ya lugha ya kuzimu na lugha ya mbingu inavyozungumza. Kujua lugha. Amen, amen. Lugha ya mbingu inapozungumzwa hata sio kunena kwa lugha tu. Lugha ya mbingu mtu hata anapoomba unajua. Juzi walikuwa pale tulikuwa nao jana, niliwaambia kwamba kanuni ya kuomba ni ipi, si ndio? Kristo anapotupa anatuambia, nanyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo ndio kanuni ya maombi yako. Unatakiwa kujua unamuomba ni Baba aliye mbinguni, ambaye jina lake linatukuzwa, hakuna jina jingine. Kwa hiyo hata unapoomba sio unafuatisha tu hiyo sala, lakini ndivyo unavyotakiwa kuomba. Ufalme wako uje, njoo wewe sasa, kwa sababu tunakutaka utawala wako uwepo, mapenzi yako yatimizwe. Bwana, ninavyoomba mimi sio mimi ninavyotaka, ila wewe unavyotaka. Unipe mimi riziki yangu, bariki kazi ya mikono yangu. Si unaelewa? Kama ambavyo Bwana unanisamehe mimi, nipe neema ya kuwasamehe walionikosea. Amen. Sasa leo hatujui lugha ya mbingu, ndio maana unashangaa unakuta Wakristo kwa Wakristo wako kwenye maombi na wanapigana kwenye maombi. Nampiga Mama Sara, jina la Yesu Kristo, akapigwe hata apate ajali, afe afe. Kakukosea nini sasa? Roho ya wivu inaingia makanisani kwa kutokujua lugha ya mbingu. I'm telling you, tunaangamia mno. Kanisa linaangamia mno. Utashangaa leo humu makanisani kuna watu hawasali na nyinyi mlioanza nao. Chunguza ni nini? Nilivyoingia tu kanisani pale walivyoniangalia lile jicho, mimi nilionaga yani hawa watakuwa wananijadili. Kaondoka kanisani. Uongo. Ndio maana unafikia hatua mama, Mungu awasaidie sana. Ndio maana unafikia hatua mama ana, yani hapa alipo sasa hivi tunaongea leo ni Jumamosi, mama akili yake inawaza saa 12 hii, anawaza avaeje kesho, aje na pigo gani, yani litishe. Hayuko tena hapa. Hayuko hapa tena kusikiza lugha ya mbingu. Anawaza kesho aje vipi wamuone. Amen. Hiyo ndio lugha ya mbingu inavyotutaka. Wapendwa, ndivyo inavyotutaka. Mwingine sio mwana maombi, kutokuijua lugha tu ya mbingu. Akifika ndio anaomba kanisani, hujawahi ona. Baba tusamehe. Anatake mpaka unajisikia sijuage kuomba. Lakini kutokuijua lugha ya mbingu. Amen. Amen. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hii karama inavyosema kutafsiri lugha si kunena tu, lugha ya mbingu hata kwenye maombi. Huyu mtu anasemaje? Hivi Yesu anatajwa au ni Yesu? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa Yesu Tunajua ni Yesu au Yesu au Yeso. Zima unyooke. Sasa kwa kutokuijua lugha ya mbingu hatumjui ni Yesu gani. Kristo huyu wa Nazareti aliye hai au Yesu huyu mwenye Mungu mdogo huyu. Amen. Kanisa lazima tupone kwa kuijua lugha. Amen. Hiyo ni gharama ya aina za lugha, si ndio? Aina za lugha. Na karama ya tisa, kabla tujaenda karama ya tisa, nisomee kitabu cha Ezekiel 22:28 hadi 29.
8. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 28. Amen. Tasoma Ezekieli sura ya 28 na mstari ule wa 28. No. Haina mstari wa 28.
Ezekiel 22
Sura ya 22.
22 28.
Ezekieli sura ya 22 mstari wa 28. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa. Asema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Mstari wa 29, watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, naam wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wameonea wageni bila haki.
Umeelewa sawa sawa? Kutokuijua aina ya lugha ya kimbingu inasababisha uonevu kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Mungu atusaidie. Karama ya tisa ni karama ya lugha, karama ya kutafsiri lugha. Kuna aina ya lugha, karama ya 8, ambapo kwenye ukisoma hiyo karama mwingine aina za lugha, lakini kuna karama ya kutafsiri lugha. Kwa hiyo kuna kuijua aina ya lugha ya kimbingu na aina ya lugha ya kuzimu, si ndio? Ambayo inaleta machafuko, lakini kuna kutafsiri lugha. Amen. Kutafsiri lugha ni kueleza lugha iliyotolewa katika lugha moja kwenda lugha nyingine bila kubadili maana ili watu waelewe vyema zaidi. Si ndio? Una interpret, si ndio? Ama una translate kutoka hii kuja ayui maana. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kutupa maana hiyo. Amina. Kama katika lugha ya fulani, si ndio, imetajwa hivi, hiyo hiyo lugha kama ni Kiingereza, ikija Kiswahili, ikija Kijaluo, ikija wapi, itaeleza kile kile, si ndio? Na hiyo lugha ya mbingu itakapotamkwa utaitafsiri vile vile Mungu anavyotaka. Ndio maana kuna watu ambao wana karama ya kutafsiri lugha. Ile lugha wanayotafsiri inaleta maana kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo namba moja, nyongeza muhimu sana kuhusu karama ya Roho Mtakatifu. Kabla sieleza, lakini nataka tujue tu kuhusiana na hii karama ya Roho Mtakatifu ya kutafsiri lugha, kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Ya pili mstari wa 13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Tukiyafasiri mambo ya rohoni. Kwa nini?
Kwa maneno ya rohoni.
Kwa maneno ya rohoni.
Ya rohoni.
Mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Ya rohoni.
Tukiyafasiri, tukiyatafsiri haya mambo, neno linapokuja kwenye ulimwengu wa roho linabebwa ili liingie kwa mtu. Lisipokuwa kwenye Roho Mtakatifu, asipokuwa na nafasi ndani yake, lile neno litaingia kwa ubaya. Amen. Litaua. Amina. Kwa hiyo tusipojua kuyafasiri hii lugha, nafsi zetu zitaharibiwa. Nilikwambia hivi, adui ili raise jambo fulani anatumia roho kuharibu hilo jambo. Mfano, adui anataka kuua kanisa, atavuvia roho kuliua kanisa. Amen. Amen. Atakuja atalisoma kanisa, alina kutafsiri, alijui kujua aina za lugha, alijui kutafsiri lugha, italiua. Ndio maana litauaje? Kanisa linakosa mawasiliano kati ya mtu na mtu na kati ya mtu na Mungu. Hayapo tena. Mchungaji na viongozi, mchungaji na waumini, viongozi na waumini, waumini na viongozi. Amen. Ndio maana leo hii utashangaa kuna watu ambao wanakwambia kiongozi fulani mimi simuelewagi, hata asipohubiri tu. Yeah. Simuelewagi mimi. Sasa tunatumia lugha fulani kakinafiki sana, hanibariki. Yaani hanibariki. Kakinafiki sana kwa wapendwa wako. Ubarikiwije yani? Ndani yako mtake Roho akufundishe kwa habari hiyo. Amen. Sasa nataka nikupe haya mambo. Tumemaliza hizi karama zote. Angalizo katika kile ulichokichukua. Amen. Jambo la kwanza, kama unaandika twende taratibu sana. Namba 1. Hakuna karama kubwa kati ya hizi 9 tulizozisema kuliko nyingine, ila inawezekana kabisa Mkristo mwenye karama ambayo watu wanaweza kudhani ni karama ndogo, mtu huyo anaweza kufanya mambo makubwa sana, na Mkristo ambaye wanadhani ana karama kubwa zaidi anaweza kufanya mambo madogo. Kwa hiyo hakuna karama kubwa kuliko nyingine, ila zimetajwa hivyo. Sawa sawa. Ndio maana kuna wakati watu wanasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Mungu, si ndio? Wamemtaja hivyo, sio kwamba ni nguvu ya tatu katika Mungu. Sawa sawa, ni nafsi ya tatu katika utatu mtakatifu wa Mungu ambaye ni hai. Ina maana Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu, na Mungu ni Mungu, na vyote vinafanya kazi katika Roho. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni Roho, na wanaomwabudu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu ni Mungu pia. Amen. Kwa hiyo huwezi kusema hii ni kubwa, hii ni ndogo kwenye zawadi. Lakini Mkristo ya pili ambao watu wanadhani ni karama ndogo, mtu huyu anaweza kuleta matunda mengi zaidi ya Mungu kuliko ambaye hana hiyo karama. Tatu, hakuna mtu anayeweza kujichagulia karama anayoitaka. Hakuna mtu anayeweza, bali Roho Mtakatifu ndiye anayegawa kwa mtu. Kwa hiyo ndio maana nimewaambia hapa nikiwa nafundisha, Mtake Roho Mtakatifu kukupa moja ya karama unayotakiwa kuwa nayo. Namba 4, usiitumie karama hiyo kwa uharibifu. Amen. Nimeweka mkono juu ya wagonjwa, wamepata uponyaji, basi akija mgonjwa nitafute kesho, tafute kesho kutwa, tafute kesho kutwa, tafute kesho, tafute nini, tafute nini. Usiitumie hivyo. Una karama ya maarifa katika maamuzi, basi usiseme nyinyi nadhani kwa ujinga wenu mlionao naomba nitoe hekima hii. Usitumie kwenye uharibifu. Amen. Ni zawadi. Amina. Zawadi inaweza ikaharibika. Zawadi inaweza ikapokonywa. Zawadi inaweza ikapotea. Zawadi inaweza ikafanywa jambo lolote usipoiweka kwa umakini. Kwa hiyo tunapewa hizi karama au matunda haya kama zawadi. Amen. Nataka tugusie haraka haraka hapa kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Na kesho tutaona kwa nini Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu. Alafu tutamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Kwa nini Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu? Nini kilichomfanya awe ndani yetu? Lakini leo tuziangalie hizi kazi alafu tumshukuru Mungu. Soma Yohana 14:6 kwenye kazi za Roho Mtakatifu. Some kwa haraka hapa, inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anazifanya kazi ambazo unatakiwa kufanya ama kuwajibika mwenyewe. Kwa hiyo yeye ni msaidizi katika hizo. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu hutusaidia. Roho Mtakatifu hutumia ndimi zetu, anatumia midomo yetu, sawa sawa, na sisi katika kuomba na sisi. Warumi 8:26-27 inasema kadhalika naye Roho hutufanya nini? Hutusaidia udhaifu wetu.
Amen.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiko tamkwa.
Itupasavyo. Tuombe. Kutamka.
Hutuombea kwa kuugua kusiko tamkwa. Ina maana anatusaidia katika udhaifu wetu. Amina. Kwa hiyo ndani yetu lazima tujue hilo kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Una jambo limekukwaza, jambo limekutatiza, huna majibu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba majibu. Roho Mtakatifu, nipe majibu. Yule Roho atakuja ndani yako na atakusaidia kuomba kusikotamkika. Amen. Amen. Simama kwa miguu yako. Nasikia kuitwa na sauti yako, uni safi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea, nimesogea mtini Ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesogea, nimesogea mtini pako. Ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Kama unasikia udhaifu, njoo tu mbele. Una jambo lolote ambalo Kristo anataka kutendee jioni ya leo, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Sogea tu, piga hatua kwa imani ndani yako.
Asante Yesu.
Sogea, piga hatua ya imani ndani yako. Kimwamini Kristo yuko ndani yako na anatenda kazi. Nimesogea mtini kwako, ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako. Nimelisikia neno lako, nimejua ndani yangu, nikiachia nafasi ili Roho Mtakatifu awe mtawala, awe kiongozi, awe mwalimu, awe msaidizi, atanifanya kuishi kwa uhuru. Nami kuanzia leo Bwana, ninaomba rehema mahali ambapo sikumtii na kumsikiliza Roho Mtakatifu, naomba mguso wako, nisafishe sasa, nitakase sasa, nionekanie sasa, nisafishe e Yesu, nisafishe e Roho, unitakase, unioshe kwa damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu ya ukombozi, damu inayonena mema, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Ninaliinua jina lako, ninakutukuza, ninakuinua Bwana. Ndani yangu ninasikia udhaifu. E Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu sasa, nisafishe sasa, ondoa kila udhaifu ambao umenitesa. Yamkini nilikiri nikajua udhaifu huu hautatoka, ila leo kwa neno lako ambalo limenenwa na mtumishi wako, kila udhaifu ninaupiga, ninautoa, ninaukataa, ninauteketeza kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Kama nilinenewa kufa, sitakufa, bali nitaishi. Kama hakuna matumaini, neno lako linasema ya kwamba lipo tumaini katika mti uliokatwa, maana kwa harufu ya maji litachipua tena. Harufu ya maji ni Roho Mtakatifu. Aingie ndani yangu sasa, afanye badiliko sasa, afanye makao sasa, anitofautishe sasa, anipe heshima sasa, aondoe roho ya kukataliwa, aondoe roho ya kuzimu, aondoe roho ya magonjwa na kila mapando ambayo sio mapando ya Kristo yakaondoke ndani yangu kuanzia sasa.
Ninaiambia kuzimu na falme zake na uharibifu wote ya kwamba mimi na nafsi yangu nimekubali leo kumfata Kristo na Roho Mtakatifu kama msaada wangu. Ninatamka leo ya kwamba nguvu ya uweza inayotenda mabadiliko iingie ndani yangu, inibadilishe sasa, initofautishe sasa, initofautishe sasa. Ninapokea nguvu ya mabadiliko ndani yangu kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Natamka mabadiliko mapya ndani yako.
Kwa jina la Yesu,
Nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako sasa.
jina la Yesu, mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako sasa. Yes, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Natisha kila nguvu zote za giza. Natisha kila mamlaka za kuzimu. Natisha kila mamlaka za kipepo.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Toka, achia. Akawe huru kuanzia sasa. Kila udhaifu, kila udhaifu ninaupiga kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu, roho ya hofu, kwa jina la Yesu aliye hai,
Nateketeza kwa mamlaka. Pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Pokea nguvu tena. Hautakuwa na uoga ndani yako.
pokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
Kila nafsi ambayo imeibiwa, kila uoga, kila nafsi yoyote ambayo imekutesa haitakutesa tena
pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Alama za kuzimu, alama za chale, alama za ibada za kuzimu na kila uharibifu wowote hautakuwepo tena. Hiyo nguvu inashuka ndani yako, inakutofautisha ndani yako, inakutofautisha ndani yako, inatofautisha kila roho zote za mababu na mizimu kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za mizimu, majeshi ya mashetani, kwa moto wa Roho Mtakatifu
Hakuna mauti utakaotamkwa juu yako ukafanyika. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako kinyume na neno la Bwana ikawa.
teketea kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo, kila mzigo uliowekwa ndani yako hautakuwa tena.
teketea kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anatenda jambo jipya na nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, uhuru wa nguvu ya Roho Mtakatifu, uhuru wa nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Vifungo vyote, moto wa Roho Mtakatifu, pigwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, pigwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, teketeza magonjwa yote, teketeza magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu, kila madhabahu, kila vifungo, kila nafsi zote zilizoinamishwa, nafsi yote iliyokamatwa, iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo, narejesha nafsi yako, narejesha ukombozi, natamka ukombozi kwa jina la Yesu Kristo.
Mateso mbalimbali, magonjwa mbalimbali, mashambulizi ya majini, mashambulizi ya mizimu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa jina la Yesu.
Tumaini lipo tena kwa miti iliyokatwa, maana kwa harufu ya maji inachipua tena. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, ukatengwe mbali na kuonewa, ukatengwe mbali na kuonewa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Walio wagonjwa, walio na mateso, moto wa Roho Mtakatifu tunateketeza kwa moto lao magonjwa yote, magonjwa yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani, inakutofautisha, inakutofautisha, inatofautisha, inatofautisha, inatofautisha. Yes! Pokea! Pokea! Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yes, inatofautisha, inakutofautisha sasa.
Uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa, kila magonjwa, pokea sasa. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ukatofautishe kuanzia sasa. Uzao wako ukawa wa tofauti kuanzia sasa.
Moto wa Roho Mtakatifu, achia shetani kila eneo lolote ulilolikamata, achia miguu, achia tumbo, achia kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto lao tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kamba za mauti ziteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu,
Upendeleo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yes, ninakata kila connection za kuzimu, nafsi iliyofungwa, nafsi iliyofungwa, kila popote ulipokamatwa, kila popote ulipokamatwa, kwa moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa, pokea sasa nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko, nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, the mighty name of Jesus. Ninatamka nguvu ya mabadiliko ndani yako, nguvu ya mabadiliko ndani yako. Na kutaka Bwana na nguvu zako kuanzia sasa. Binti huyu akapokee sasa kufunguliwa.
Akapokee kufunguliwa, ukapokee kufunguliwa, ukapokee kufunguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mizimu yote, kila majini, kila majini, kila majini, kila mizimu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea, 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 teketea
Kila kazi zote, kila kamba zote, kila uharibifu wote, kila nafsi yoyote iliyofungwa ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inapita, inapita, inakutoa huko, inakutoa kwenye mashimo, inakutoa kila udhaifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kibali cha Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto huo kwenye mikono hiyo, kwenye macho, mwili wote, kwa jina la Yesu.
Bwana akakupe neema mpya, akakupe kutofautishwa, akakupe kuinuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautaonewa tena na magonjwa, hakutakuwa na udhaifu tena ndani yako, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikakufunike na kuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo natamka neema Bwana, wewe ndiye unayejua udhaifu ndani yake.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, uamsho mpya, uamsho mpya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana, ninaachilia nguvu yako tena, ninainua tena upya nguvu iliyolala ndani yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikatende kazi, ikatende kazi. Uamsho wa nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kuanzia sasa. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Karama zilizokufa zianze kufufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Vipawa na karama kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naweka nguvu yako juu ya huyo mama, katende mambo makubwa.
Mikono yote ipokee moto, mikono yote ipokee moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
Yes, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inapenya utosi mpaka uwanja miguu.
Huo unapenya mishale ya moto wa Roho Mtakatifu, wa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea huo moto, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Rabashata rabakos. Yes, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikakupe kutofautisha, ikakupe kutofautishwa, ikakupe kutofautishwa, ikakutofautishe, ikakutofautishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye mikono yote ipokee moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu hiyo ikakusaidie kupita mahali popote kwa jina la Yesu ali hai. Kwenye mapito yoyote, kwenye majaribu yoyote, pokea nguvu hiyo itakusaidie, ikusaidie kupenya na kupita.
Pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Pokea nguvu hiyo, pokea moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo.
Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako, neema yako Bwana juu ya huyu mama kaachiliwe sasa.
Karama za Roho Mtakatifu, pokea karama hizo, pokea karama hizo, pokea karama hizo, pokea karama hizo kwa jina la Yesu ali hai.
Kila vifungo na kila uharibifu na chochote kile kilichokuwa kigumu kwenye maisha yake, kuanzia sasa Bwana Roho Mtakatifu akashuke ndani yake, akasambaratishe kila tumaini ambalo lililala na kuharibiwa na kuzimu, likainuke tena kwa jina la Yesu Kristo, na kuinua tena upya kila dhoruba, kila magonjwa na kila uharibifu juu ya uzao wako vikapigwe, Bwana akakuachilie kukutetea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea moto, pokea moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uteketeze kila siri zote, uteketeze kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Receive now, receive now.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea, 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 pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea ndani yako, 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 pokea ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Raboshatarabasika. Unaweza kurudi kukaa kama umeombewa. Unaweza kurudi kukaa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea vipawa na karama, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Haya, nguvu ya Roho Mtakatifu ikupe kutofautishwa kuanzia sasa. Ikupe kutofautishwa kuanzia sasa. Ikupe kutofautishwa kuanzia sasa.
Vifungo vyote, kila mizimu yote, kila vifungo vyote
Pokea hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ndani yako, kila uharibifu ndani yako, chomoka, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
katika kamba hizo, katika kamba hizo, katika mizimu yote ya ukoo. Haya, chomoka, chomoka, mwachie, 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 mwachie.
Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru juu ya binti huyu, natangaza uhuru juu ya binti huyu, natangaza uhuru juu ya binti huyu kuanzia sasa.
Wachawi wote mliomzunguka, haya, mwachie. Huyo sio mali yenu, achia, achia nyota yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake.
Ninatamka neema mpya, natamka uweza mpya, natamka nguvu mpya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Hiyo nafsi naita kutoka mashimoni, kutoka maporini, kutoka mapangoni.
Kwenye mashimo, kwenye mateso na katika kila uharibifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutofautishe kuanzia sasa.
Njoo, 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 achia, achia, achia. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa.
Pokea hiyo nguvu ya kufunguliwa, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, unapenya huo, unapenya huo, unapenya huo kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunatangaza neema mpya, neema mpya, mwanzo mpya wa kufunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Piga madhabahu zote zikutapike, zikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Nazareti ali hai.
Naweza kusogea mbele hapa. Sogea tu mbele.
Pokea nguvu ya kufunguliwa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Rapo shata rapo sika. Sogea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninazungumza na nafsi iliyomtesa mtu wako huyu.
Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu ali hai. Jesus Christ wa Nazareti uli hai.
Bwana, natangaza neema yako. Tangaza neema yako tena mpya.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya kufunguliwa Roho wako Mtakatifu ikaingie ndani ya huyu kijana kuanzia sasa.
Andikwa, lakini nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Pokea hiyo nguvu itakayokutenga na magonjwa, nguvu ya magonjwa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikajae ndani yako, na kila magonjwa na udhaifu wote pigwe kwa jina la Yesu Kristo.
Na ruhusu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Operation kupitia Roho Mtakatifu. Uguso kupitia Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana nakugusa. Roho Mtakatifu anaugusa kila kazi ya shetani.
In the mighty name of Jesus Christ.
Hizo zina moto. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto.
Tunatangaza neema mpya na nguvu mpya tena na ujazo wa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Moto huo Moto huo, moto wa Roho Mtakatifu unapenya, unapenya, unapenya mizimu yote.
ukajae ndani yako. Ninaharibu kila vifungo vyote. Natangaza ukombozi. Natangaza ukombozi ndani yako.
Ni saa yenu ya kumwachia, achia yote, simu yote, chomoka, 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 chomoka.
Natangaza ukombozi ndani yako. Hakuna vifungo. Ninatangaza kufunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Moto huo, moto huo, moto huo, nateketeza, nateketeza mizimu yote, mapepo yote, majini yote.
Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Rabashata
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto huo, huo moto huo, huo moto huo unachoma, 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 unachoma.
Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza neema mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya mtumishi wako. Natangaza Bwana ishara, maajabu na kufunguliwa kwake Bwana kukaonekane ndani yake, na Bwana ukasimame kama mtetezi wake.
Huo moto unakutoa kwenye giza, unakutoa kwenye shimo, unakutoa porini, unakutoa kwenye giza kwa jina la Yesu hai.
Rejesha tena kila kilichoibiwa, rejesha tena kila kilichoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Majini yote, mapepo yote, mizimu yote, teketea, achia nyota, achia nyota, achia magini, achia elimu yake, achia, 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 achia.
Natangaza ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili juu ya mtumishi wako, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichodhulumiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Huo moto unachoma, huo moto unachoma. Piga moto wa Yesu, chomoka, chomoka, chomoka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Natangaza uwezo wako, natangaza nguvu yako Bwana, furaha yako Bwana ya wokovu ikarejee ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Haya, chomoka, chomoka, achia nyota yake, achia elimu yake, achia, achia, achia roho ya mauti, hofu ya mauti, chomoka, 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 chomoka.
Neema ya Bwana ikawe pamoja nawe na kibali cha Bwana kikatawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Pigwa kwa moto wa Yesu, naachilia moto na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neema yako mpya, sante kwa ukuu mpya, sante kwa ajili ya mtumishi wako.
Teketea kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Natangaza ukombozi, uhuru wa Kristo ukatawale ndani yako.
Pokea kufunguliwa kuanzia sasa. Pokea, pokea kufunguliwa, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo, pokea hiyo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikajae ndani yako Bwana. Neema yako Bwana, upendo wako Bwana, kutofautishwa kwa Roho Mtakatifu ndani ya mtumishi wako kuanzia sasa.
Roho Mtakatifu anaingia, Roho Mtakatifu anaingia, moto wa Roho Mtakatifu unaingia, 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 unaingia.
Vifungo juu ya familia, vifungo juu ya ukoo, vifungo juu ya uzao wake havitakuwepo tena kwa jina la Yesu Kristo.
Moto huo, huo moto huo, huo moto huo, kila kilichoharibiwa, kila kilichotekwa, shetani achia, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika ndani yako na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kufunguliwa, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kufunguliwa, pokea Roho Bwana ndani yako akatofautishe maisha yako kuanzia sasa.
Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Hakuna mateso tena, hakuna utumwa tena, bali umekombolewa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kushinda majaribu, ya kushinda misukosuko, kila majaribu yote yaliyowekwa kwako na nguvu za giza na mizimu yote na majini yote, kwa jina la Yesu.
Okay, amen.
Pokea ushindi kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
The mighty name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, sante kwa ajili ya mtumishi wako, tunamsogeza mikononi mwako kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Yes, Lord.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai. Kila vikwazo, kila mashambulizi yote ya kuzimu, nguvu za giza, moto wa Roho Mtakatifu na waachilia ndani yako, uteketeze kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai. Roho wa Bwana aingie ndani yako, akulinde, kazi zote za shetani ziharibike na kufa kabisa. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu uanze kufanya kazi ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti uli hai. Amen.
Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, asante kwa neema hii mpya. Asante Bwana. Tumeona mkono wako kuanzia mara ya kwanza na siku ya kwanza tulipoanza semina hii. Leo ni siku nyingine tena ya nne katika semina hii, na kesho ni utimilifu wako. Na wabariki wanao hawa kwa jina lako Bwana, ukawainue, ukawapiganie, ukawalinde, ukawatakabali Bwana, ukawape neema ya kutofautishwa kwa yale walioyasikia. Roho Mtakatifu ajae ndani yao Bwana, na ishara zako Bwana zikatawale ndani yao. Hata anayetutazama mahali hapa Bwana, ishara zako Kristo Yesu zikatawale ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwaka wako Bwana uliokubalika na kuvunja kila nira zote na uharibifu wote. Ninakataa roho ya malipizi na visasi wanapoondoka mahali hapa Bwana, wakaikute amani nyumbani kwao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na wanaotutazama Bwana, wapokee imani yako na amani yako Bwana ipitayo amani ya kawaida ya wanadamu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tisho wako ni mkuu mno. Asante kwa ajili ya mama huyu ambaye unamfungua sasa. Asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye anafunguliwa sasa. Mzima Zima kidogo, punguza kabisa, zima. Nguvu ya Roho Mtakatifu iko mahali hapa, inatenda kazi hata kwa anayetazama mahali hapa. Yes, Bwana, pokea sifa na utukufu. Sante kwa ajili ya ukombozi huu. Sante kwa ajili ya uhuru wa mtu mmoja mahali hapa. Ihimidiwe utukuzwe Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya neema mpya. Sante Bwana kwa sababu ya uhuru mpya. Naona kuna vifungo vinafunguka mahali hapa. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu inafungua vifungo vya watu waliofungwa. Bwana anasema mateso iliyokukamata muda mrefu yamekoma tena. Kitabu cha Naumu inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Naye atakomesha mateso, hayatainuka tena. Bwana anafungua watu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya kuwafungua watu hawa. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya kuwafungua kwenye mateka na kuwaleta kwenye uhuru wako. Hatuna cha kusema, hatuna cha kurudisha, ila tunakurudishia sifa na utukufu na heshima na adhama. Bwana, tunapungua sana ili wewe uongezeke. Ongezeka ndani yetu, tukishuka ili Bwana utawale. Roho Mtakatifu tawala maisha yetu. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa kwa majina yake, kwa sababu Bwana utatenda sawa sawa na neno lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na watu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigeregere. Amen. Mungu awabariki sana kwa ajili ya semina nzuri, hata na wasikilizaji walioko mbali. Mungu awabariki sana. Sasa ni kipindi kizuri, tunaenda kutoa sadaka zetu. Shika sadaka yako, halafu tuitamkie, tukamtolee Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nalibariki jina lako, naliinua, nalitukuza. Sante kwa ajili ya mafundisho yaliyovuviwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa upako wa Roho Mtakatifu. Tazama, ni kipindi kingine kilichojawa baraka tunapoenda kunyosha mikono yetu iliyoshikilia sadaka za kipekee. E Yesu Kristo, naomba uzipokee kwa mikono yako miwili, zikaujenge ufalme wako wa mbinguni, na kupitia sadaka hizi Bwana, ukaamke Bwana kutulinda, ukasimame kumkemea na kumtisha na kumfukuza yule adui mwovu aharibuye. Bwana, ukazidishe mahali tunapoenda kutoa. Walio na huduma Bwana, kaziimarishe huduma. Walio na ndoa Bwana, kaziimarishe ndoa zao, ukarejeshe amani ya ndoa, ukarejeshe furaha. Walio na biashara Bwana, Bwana kaponye biashara zao, kawatetee, ukawalinde zaidi na zaidi. Ninasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Karibuni tumtolee Mungu wetu sadaka. Biti sasa la
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma.